Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika ya 6 ya mwaka C wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya 5 hadi ya 8. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya 12 na ile aya 16 hadi ya 20. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 17 na ile aya 20 hadi ya 26. Na wapendwa wa Mungu, katika tafakari ya masomo yetu siku ya leo, wazo kuu ambalo tunalipata katika masomo yetu ni kwamba lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu. Heri mtu yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu na sio mwanadamu. Ndugu zangu katika Kristo, mara nyingi sisi kama binadamu pale tunapofanikiwa katika maisha tuna tabia ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Tuna tabia ya kwamba ya kujitengeneza sisi wenyewe kuwa miungu, na watu waweze kutuabudu, na watu waweze kutulilia, na watu waweze kutufuata, kuomba msaada na vitu vingine. Mungu anaweza akakubariki katika biashara, Mungu anaweza akakubariki ukapata mali nyingi, lakini kwa kuwa umebahatika kupata vitu vyote hivyo, na mara nyingi tunamsahau Mwenyezi Mungu, tunaona Mungu kwetu hatumuhitaji tena, hana msaada wowote kwetu. Sasa moja kati ya makosa makubwa sana ambayo tunayafanya, kwa sababu vyote hivi ambavyo tunavitafuta, vyote hivi tunavyovipata, ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetupatia. Anatupatia kwa upendo wake, anatupatia tuweze kuvitumia, viweze kutusaidia katika maisha. Lakini wajibu wetu ni kutengeneza na kumweka Mungu mbele katika kila kitu. Na anatupa vyote hivi ili viweze kutusaidia kuwa pamoja naye, kuwa karibu naye na sio kuwa mbali na yeye. Anatutaka tuweze pia kuweza kuziweka mioyo yetu, roho zetu, kuziweka pamoja na yeye na sio vinginevyo. Lakini mara nyingi tunavyofanikiwa kimaisha, Mungu kwetu anakuwa mbali kabisa na hata hatutaki kumsikia, ama pengine tunakufuru na kusema Mungu hayupo, Mungu ni wa nini kwangu. Masomo yetu ya leo, tukianza na somo letu la kwanza, Nabii Yeremia anasisitiza sana, heri mtu yule anayemcha Bwana, heri mtu yule anayefuata njia ya Mwenyezi Mungu, na amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Nabii Yeremia anapozungumza maneno hayo, alikuwa anafikisha ujumbe kwa viongozi wa Israeli wakati huo, ambao walitumia muda mwingi sana kutafuta na kununua silaha kwa ajili ya kujihami, kwa ajili ya kushinda maadui, na kusahau kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye anayelinda, Mwenyezi Mungu ndiye anayetegemeza kila kitu. Nabii Isaya anatumia lugha ya picha, Nabii Isaya anatumia lugha ya shairi kuwakumbusha kwamba vyote hivyo mnavyovitafuta, silaha, mali na nini, havina maana yoyote kama mioyo yetu haiko ndani ya Mwenyezi Mungu. Wengine tumewafanya watu kama miungu yetu. Tunatumia lugha tajiri, huna baya na nini, kujifanya kujipetipeti kwa watu ili tu uweze kupata mali na kuona kwamba bila huyu mimi siwezi kuishi. Amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu, kwamba licha ya yote hayo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, bado tunatakiwa turudi kwake na kusema Mungu asante, Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu uiponye roho yangu, hapa nimekosea, unisamee. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Na Nabii Yeremia anamfananisha na mti ambao uko ndani ya maji, mti ambao umepandwa karibu na mto, ambao unapata maji masaa yote. Hii ni kutuambia kwamba tunapokuwa ndani ya Mwenyezi Mungu tunaburudika. Tunapokuwa ndani ya Mwenyezi Mungu tunapata furaha. Tunapokuwa ndani ya Mwenyezi Mungu tunapata afya. Na anazidi kuendelea kusema kwamba hata ikitokea dhoruba, hata inapotokea shida, kama uko ndani ya Mwenyezi Mungu bado unakuwa na amani. Kunakuwa na maumivu, lakini bado unaamini kwamba ni Mwenyezi Mungu atasimama pamoja nami, atanisimamia, atanishindia kwa niaba yangu, atanibeba na kunikumbatia. Na hiyo ndiyo inabidi sisi wote kama Wakristo tutambue thamani ya kuwa ndani ya Mwenyezi Mungu. Tukiwa ndani ya Mwenyezi Mungu tuna amani, tuna furaha. Tunapoambiwa kwamba heri yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, hata tukiangalia pia katika somo letu la Injili ambapo tunaona Kristo anapotoa heri katika Injili ya Luka, tunaona Kristo hayuko mlimani, ameshuka tambarare. Hii ni kutueleza nini? Na mwinjili Luka anajaribu kutuonyesha kwamba Kristo ameamua kutoka kule juu katika hali yake ya utukufu, ameamua kushuka chini kulingana na mwanadamu, kuchukua hali ya ubinadamu ili tuweze kuelewa upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu. Na anapokwenda anawaeleza heri, anaanza na kusema heri ninyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa, sababu mtashibishwa. Hapa Kristo anapoongea maneno haya haimaanishi kwamba anakataa watu kuwa matajiri ama anapinga watu kuwa matajiri, kuwa na mali. Hapana. Lakini vyote tulivyo navyo lazima tubaki tuwe na ile njaa ya kumtafuta Mwenyezi Mungu kila wakati, kiu ya kumtafuta Mwenyezi Mungu kila wakati. Hata kama ni pesa ninazo, mali ninazo, lakini kiu ile ya kumfuata Mwenyezi Mungu, kiu ile ya kumtafuta Mwenyezi Mungu lazima ibaki. Njaa ya kulijua neno la Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunachotokea ni nini? Tunapopata mali, kwanza tunakuwa hatuna mali, lakini tunapoipata Mungu hana thamani kwetu, Mungu hana umuhimu kwetu. Tunamweka Mungu mbali, hata tunalikashifu jina la Mwenyezi Mungu. Ni makosa makubwa sana ambayo tunayafanya. Lazima tutambue thamani ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Lazima tutambue kwamba vyote tunavyovifanya lazima viwe chini ya maongozi ya Mwenyezi Mungu. Lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu. Hata Mzaburi leo anatuambia heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi. Heri mwenye aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala na tumaini lake wala hakumwelekea mwenye kiburi. Wale ambao kuwasikiliza wale ambao wanakuona na kukubeza, wanakuona kwa nini uende kanisani, kwa nini usali na umefanikiwa, naona kila kitu, maisha yao yote wanaona yanaishia katika anasa. Kuna furaha tunapokuwa ndani ya Mwenyezi Mungu, kuna amani tunapokuwa ndani ya Mwenyezi Mungu. Nabii Yeremia anatuambia ni mfano wa mtu, ni mfano wa mti ambao umepandwa karibu na mto. Hatutegemei huo mti uweze kunyauka. Na ndiyo hivyo tunapokuwa ndani ya Mwenyezi Mungu. Hatutegemei kupata shida, changamoto. Hata kama una mali, una vitu gani, uko ndani ya Mwenyezi Mungu, unamfuata Mwenyezi Mungu, hakuna kujitengeneza kuwa kimungu kidogo. Hapana, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini tutambue kwamba yeye ndo aliyetupatia. Muda wote, saa yoyote anachukua. Muda wote, saa yoyote anasema kwamba wacha, kwa sababu tayari tunapojitengeneza sisi wenyewe kuwa vimiungu vidogo, Mwenyezi Mungu anaamua kutufundisha kwa hali ngumu, kuona sasa tutafanya nini. Na tunayashuhudia mfano wa Ayubu katika kitabu cha Ayubu. Ayubu katika vitu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amempatia, Alimpatia mali, alimpatia kila kitu. Lakini Ayubu aliendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ayubu alimweka Mwenyezi Mungu kuwa tumaini lake. Lakini Mwenyezi Mungu alipata nafasi ya kumjaribu Ayubu na kupima imani yake iko namna gani. Akakutana na watu wenye kiburi, wenye mizaa na kumwambia, Mungu gani huyo unayemwabudu? Lakini Ayubu alibaki akasimama na Mungu wake na Mwenyezi Mungu akamuokoa. Aliona zile mali na kila kitu ambavyo Mungu alimpatia ni vya kupita. Lakini akibaki ndani ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni wa milele. Kuna mfano wa wimbo mmoja ambao mara nyingi katika lugha ya Kiingereza unafahamika kama It is well with my soul. Ni simulizi ambayo inafahamika, ambayo ni tajiri mmoja ambaye Mwenyezi Mungu alibahatika kumpatia mali nyingi. Akampatia mke, akapatia watoto. Lakini wakati fulani katika nchi ambayo alikuwa anaishi, vita ilitokea, mauaji yakatokea. Akaona ni afadhali asalimishe familia yake aweze kuondoka. Akawapakia katika meli, wakaanza safari. Walipokuwa njiani, walipata dhoruba, watoto wakafa, watoto wanne. Mke akabahatika akapona. Alipofika hiyo nchi nyingine alipokuwa anakwenda, ikatolewa taarifa kwamba watoto wote wamekufa na baba bado amebaki kule katika sehemu yenye vita. Na katika kuendelea na mapigano, mali yote iliteketea kwa moto. Alipoteza kila kitu. Akaamua naye kuondoka kwenda kuishi na mke wake. Akiwa njiani akitafakari yote hayo, ndio anakuja anatunga wimbo akionyesha hata kama ni machungu, lakini anakubaliana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. It is well with my soul. Yote anakubali yapite, yote anakubali yaende, kwa sababu ni Mungu ameyaruhusu hayo. Lakini aliweza kuyaongea hayo kwa sababu aliweka maisha yake yote kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo tafsiri nzuri ambayo naweza kuisema. Aliweza kuweka maisha yake yote kwa Mwenyezi Mungu, akaona kwamba vyote hivi ni Mungu anatoa na Mungu ana uwezo wa kuchukua. Swali la kujiuliza mimi na wewe, ni mambo mangapi Mwenyezi Mungu ametupatia? Ni mambo mangapi Mwenyezi Mungu ametutendea? Ni vitu gani ambavyo kwetu tunaviona kama ni sehemu ya utajiri wangu, sehemu ya utajiri wako? Je, ninavitumia katika kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu ama ninajitukuza mimi mwenyewe? Je, Mungu leo akiamua kuvichukua katika hali ya kutujaribu, je, nitabaki kumtegemea Mwenyezi Mungu? Je, nitakuwa ni mfano ule mti ambao umepandwa ndani ya maji, ndani karibu na mto? Mto sasa umekauka. Je, nitahifadhi maji yangu, nitahifadhi ile neema yangu ndani ya Mungu mpaka mto utakapoanza tena kutiririsha maji? Swali hilo linahitaji imani kubwa sana. Linahitaji sana kujikita na kuwa ndani ya Mwenyezi Mungu. Ni rahisi kuongea, lakini ni ngumu kutenda. Tunakumbushwa, heri mtu yule anayemtumainia Bwana, kwa sababu atakuwa katika hali ya neema, atakuwa katika hali ya furaha na baraka. Amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Kristo anatuambia, heri walio masikini, heri walio na njaa, maana watashibishwa. Na tunaambiwa furahini Kwa sababu mkiwa ndani ya Bwana mtaonekana kama wajinga, mtaonekana kama watu hamfai. Na ndio tunaona katika ulimwengu wa sasa. Mtu anapoenda kanisani kila Jumapili, mwingine anashangaa, iweje uende kanisani kila Jumapili? Kuna nini huko kanisani? Hajui thamani ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Anapoona vile vinavyomzunguka, vile alivyo navyo, anaona kwamba hivi inatosha. Mungu anakuja baadaye pale anapopata shida. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutambua umuhimu wake katika maisha yetu. Aweze kutusaidia tuweze kutambua kwamba vyote hivi vilivyo navyo vinapita, havitaishi milele. Vinaweza ikawa miaka 30, 40, lakini vitapita, vitaisha. Lakini hata kama vitakapoisha, tuwe ndani ya Mwenyezi Mungu. Tusichanganyikiwe, tusione kwamba sasa ndio mwisho wa dunia. Tusianze kutafuta sasa nguvu zingine ili tuweze kubaki katika hali ile. Lakini tukiwa ndani ya Mwenyezi Mungu, vyote vitakuwa na furaha, vyote vitakuwa katika hali ya utukufu, na Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa siku zote, milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo.